Mungu anaweza kuponya kwa wakati wowote, inawezekana kwa wakati wa sifa au wa kuabudu au kwa neno.
Na somo lilikuwa linahusiana
Somo lilikuwa linahusiana kwamba Mungu.
haya, ponya wakati wa sifa na wakati wa neema. Baba pale
Tulichojifunza kingine ni kwamba tusiwe wabishi, ambayo ilikuwa ndio kichwa cha somo,
wabishi, mbadilisheni ile baridi, ya baridi sana,
tusiwe wabishi. Kwa hiyo tukiambiwa fanya, kwa sababu wanafunzi waliambiwa fanya hivi, hata mama ya Yesu alisema atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo tulikuwa na somo hilo kwamba tusiwe wabishi.
tusiwe wabishi. Unafikiri kwa nini Wakristo wengi leo bado ni wabishi? Naomba wale 20 waliotumia dawa, kwa nini wao sio wabishi? Kwa nini ni Wakristo tu ndio wabishi na wadadisi? Ndio,
Inawezekana ni kwa sababu kuna madhehebu mengi na imani tofauti tofauti. Hizo inawezekana ndio zinazoletea ubishi, wakati mwingine kutoamini, wakati mwingine linaweza likawa la kweli lakini ukakosa kuliamini.
kwa sababu dini fulani haiamini hilo.
Ndio.
Ehe.
Hawasikii yale wanaoambiwa,
Sawa. Hebu sema watu wote. Ndio. Ehe.
kwa sababu hawasikii yale wanaoambiwa. Wanayasikia lakini hawayatii.
Yaani nilichotaka kufanya sadaka kwa za leo wanatoa kwa kuweka kwenye. Unaweza mtu akaenda kwa mganga kienyeji akaambiwa lete kuku, akapeleka bata. Kwa nini Wakristo wabishi? Umesema vizuri sana. Ni imani kuwa nyingi, madhehebu kuwa mengi, na humo ndani pia wameingia wafanyabiashara. Ehe, nini kifanyike ili Yesu aonekane kwetu? Yaani alijibu hilo ambalo wewe unataka Bwana afanye. Ni nini kifanyike kwako?
Kuamini.
Eh?
Kuamini.
Kuzungumza na imani
Eh.
imani ile,
Mwambie azilete huko. Ndio.
yani imani ya kuamini kisichoonekana na imani ile ya kuamini kile unachokiona vinatofautiana. Ni afadhali uamini kile unachoambiwa kwamba kitu fulani kinaenda kufanyika.
Ni leo tu.
Kingine, kwa mfano mimi nimetoka nyumbani nimekuja hapa, ina maana niwe na imani thabiti kwamba nilichokifuata kiimani niwe na uhakika nacho kwamba Mungu atanisaidia, nisiwe na kengeusha.
Vipi wanafunzi wahudumu wangekataa kuchukua yale mabarasi na kujaza maji na kupeleka kwa mkuu wa meza, nini kingetokea? Manake muujiza usingetokea, si ndio? Hawa watu mwambie sasa huyo kupokea. Najua unatamani kupata, najua unatamani kubadilishwa. Wenzetu walikuwa hawana divai. Kitu gani kwako hakuna? Na hicho unakihitaji na unajua kabisa hiki atakachokifanya ni Mungu, lakini panahitaji maelekezo. Roho Mtakatifu achukue nafasi ya kukuelekeza. Mtumishi wa Mungu anayetumiwa na Mungu akuelekeze ya kupasayo kutenda.
Hakuna muujiza bila maelekezo. Mungu akitaka kufanya jambo na mtu huwa anampa mtu mwingine maelekezo, mwambie afanye 1, 2, 3, kitatokea hiki. Ukikataa, wakati Lazaro amekufa, yalitoka maelekezo, liondoeni jiwe. Inakuja ile lolote atakalowaambia fanyeni, liondoeni jiwe. Kwa jiwe lilikuwa kikwazo. Ni jiwe gani ambalo nalo wewe ambalo ni kikwazo unataka litoke, na hilo jiwe likitoka na familia yako itabarikiwa? Ni nini? Haya, simama.
Nakataa kila roho za
Kila magonjwa, kila laana. Toka! Toka nje! Toka nje! Toka! Toka nje! Toka! Ama! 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 Yesu.
Naomba msogee huku mbele. Sogeni mbele.
Anza kubeba watu, anza kubeba watu, anza kubeba watu. Anza kubeba watu na upona. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sogeni mbele. Mtoto sogeni. Asije kaangukia nani. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.